La pili linaenda kwenye chama cha siasa cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chadema wana uchaguzi tarehe 21 Januari hii na macho na masikio ya Tanzania yako huko.
Ndio.
Wewe ni mwana CCM. Uliwahi kusema Chadema wamechoma vitenge walivyopewa na rais, na walipoomba msamaha wa Tanzania na Mheshimiwa Rais na wasipoomba msamaha wa Tanzania na Mheshimiwa Rais, Chadema itavurugika. Mosi, utabiri wako unakaribia kutimia. Pili, uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Chadema unadhani kwamba utakuwa na athari zozote kwa CCM? Na je, unadhani uchaguzi huo utabadilisha siasa ndani ya Chadema au kwenye muktadha mzima wa siasa za vyama vya upinzani Tanzania?
Sawa sawa. Nashukuru kwa swali lako. Kama nilivyosema, naitwa Dr. Dennis Shesherwa mchunguzi, na wanaohitaji topic hiyo tuijadili, tutaijadili. Wanaweza kunitafuta inbox 0769 888 888 au 0658 222 444 au 0717777222. Unaniuliza habari ya Chadema na umesema vizuri. Kumbe unafahamu mimi ni mwana CCM, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hiyo naweza kuzungumza yale ya jumla kuhusu Chadema, ya ndani wanayajua wao. Ila kwa kuwa wameyaleta hadharani, si ndio? Hata yaliyokuwa ndani basi tunayajadili, so wametuletea. Chadema walichoma vitenge vya Mheshimiwa Rais, si mnakumbuka? Na kweli nikasema kwamba nilitumia neno ambalo kwamba watavurugika kama hawatamuomba Mheshimiwa Rais msamaha na hawatawaomba Watanzania msamaha. Na nikamwambia Samia, daktari, Mheshimiwa Rais, amiri yetu jeshi mkuu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, akamwambia Mheshimiwa Rais, wasipokuomba msamaha acha waende tu, lakini watakuwa wanatengeneza shida ambayo itakwenda kuwasumbua. Yalikuwa ni maneno yangu. Lakini pia ukumbuke kwamba Peter Msigwa alipohamia CCM, siku moja nilikuwa nakula mihogo na mishikaki katika eneo linaloitwa Coco Beach kule Dar es Salaam. Walinifuata waandishi wa habari wakiongozwa na Daupizo, wakanitafuta, uko wapi? Nikamwambia nakula mihogo Coco Beach. Wakaja, nikamwambia mna shida gani? Wakasema Peter Msigwa amehamia CCM. Ndio, tutarajia watu wengine kuhama. Nikamwambia tarajia wengi tu watahamia CCM na vyama vingine. Ndio nilichomueleza kabla ya vitenge kuchomwa. Sasa niunganishe yote mawili, ni kwamba Chadema ni chama kikuu cha siasa nchini na ni katika vyama ambavyo vimekuwa na heshima kubwa, na mimi naviheshimu sana vyama vya siasa vyote. CCM ndio kikubwa, halafu vinafuata Chadema na vingine. Wameingia katika mgogoro usiokuwa na sababu ambao hatukuutarajia kati ya maswahaba wawili, Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu makamu wake, wakiwa katika maneno na matamko ambayo hatukutarajia kuyaona katika mwaka wa 24 na 25. Na tayari wako kwenye mgogoro ambao tarehe 21 wanafanya uchaguzi. Kubali kataa, narudia tena, kubali kataa, uchaguzi ule tayari wamekwisha gawanyika kabla hata wajaenda kwenye uchaguzi. Kwa sababu wengine mnasema oh, uchaguzi ule utawagawa. Wamekwisha gawanyika. Kauli wanazozitoa ni za kugawanyika na unazisikiliza mtu mzima. Kwa hiyo unaniuliza kama labda utabiri wangu unakaribia kutimia. Niliyosema wamechoma vitenge vya Mheshimiwa Rais watajikuta chama kinasambaratika. Sijui inawezekana au isiwezekane, lakini mimi nilisema kwamba ukichoma zawadi uliopewa na Mheshimiwa Rais na ukachoma kitenge we mwanamke wakati umevaa kitenge au kanga, nikasema ni mbwa kala mbwa. Mnakumbuka? Mbwa kala mbwa. Umevaa kitenge na kanga, unachoma kitenge na kanga. Kanga iliyokubeba, kanga inayobeba mtoto mchanga, kanga ambayo ni mbeleko ya mwanamke wa Kiafrika, kanga ambayo mwanamke wa Kiafrika anaweka hapa kwenda kwenye msiba, kanga ambayo na kitenge ni vazi lenye heshima lote walilichoma lile. Unaweza ukaliona ni tukio dogo katika ulimwengu wa mwili na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho, ndugu yangu unayenisikiliza, liangalie sana hilo. Na inawezekana hilo likawa cost chama, ukakuta kinaenda hivi, mnajiuliza tumefanya nini, tumefanya nini? Ninachokiomba Mungu ni kipi? Naomba Mwenyezi Mungu aisaidie Chadema. Moja, wafanye uchaguzi wao kama walivyopanga tarehe 21, tumpate mwenyekiti, makamu na viongozi wengine. Pili, tuangalie kile kitakachofuata baada ya pale. Tunasubiri kuangalia, lakini watahitaji nguvu sana ya kukiunganisha kile chama. Tayari kabla hata ya uchaguzi chama kinaonekana kuwa na kutokuelewana kwingi. Siwezi kusema kumeguka, kumeguka hapana. Mimi sio mwanachama wa Chadema, Lakini naona kutokuelewana kwingi. Sawa, nimesikiliza kauli za Mbowe, mzee Mbowe nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Lissu nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Wenje nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Heche nayempenda sana, na kauli nyingine. Tunasikiliza. Sisi kazi yetu ni kufanyaje? Hatupigi kura kule, si ndio? Sisi hatupigi kura Chadema. Kwa hiyo tunamuomba Mungu waweze kufanya uchaguzi wao na baada ya pale waweze kuendelea kuwepo kama chama. Sasa kama itatokea kwamba Mbowe kashinda, definitely siasa hazitakuwa the same kama zilivyokuwa Chadema. Na kama itatokea Lissu akashinda, definitely siasa hazitakuwa kama zilivyokuwa Chadema. Na kama zitatokea Mapunda kashinda, na hazitakuwa kama zilivyokuwa, na kama zitatokea Odero kashinda, hazitakuwa kama zilivyokuwa. Maana wako wagombea wanne, labda kama imeongezeka watano. Kwa Odero yuko Mapunda, yuko Lissu, yuko Mbowe. Sijui kama kuna wengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunasubiri. Je, umeniuliza inatuaffect Chama cha Mapinduzi? Hapana. Inatuaffect tu mara moja. Sisi kazi yetu Chama cha Mapinduzi, tunapoona hali kama hiyo, mi kama mwanachama wa CCM, sikisemei chama changu, msemaji Amos Makalla yupo kule na katibu mkuu Nchimbi na wengine, lakini mwanachama kwa miaka 43. Kwa hiyo kidogo CV naweza nikaongea, si ndio? Mwanachama wa CCM miaka 43 naweza nikaongea, kwa sababu daima nitaongea mambo mazuri. Ninachokiona mimi ni kwamba sisi kazi yetu ni kuwasikitikia na kuwaonea huruma. Basi kama Chama cha Mapinduzi tunawasikitikia, tunawaonea huruma, halafu tunawaombea sasa kwamba Mungu awape nguvu Chadema waimarike kama chama. Tunataka kuona competitive political parties katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanachama wa Yanga, ni Young Africans Sports Club, shabiki mkuu wa Yanga, si ndio? Simba tukiwafunga Simba sisi Yanga, mimi waga nasikitika. No, tukiwafunga Simba mimi kama Yanga, tunapo Yanga tukiwafunga Simba huwaga sisikitiki, ila nawaonea huruma Simba. Ila wakifungwa na timu nyingine yoyote ile nasikitika na nawaonea huruma. Ila tukiwafunga sisi Simba, mimi Yanga huwaga sisikitiki, ila nawaonea huruma. Ila wakifungwa nje ya nchi, ya timu ya nje ya nchi, nasikitika na nawaonea huruma. Hapo naondoa Usimba na Yanga inapokuja international matches. Sasa Chadema nacho ni chama cha siasa ambacho tuko wote katika nani moja ya TCD ya vyama vya siasa na Chama cha Mapinduzi, na tusingetaka kuona chama kile kinapotea just like that, au sio? Sisi kama vyama vya siasa tunataka tuione Chadema ikiwepo, ACT ikiweko, NCCR ikiweko, TLP ikiwepo, CUF ikiwepo, chama cha yule mzee cha Ubwabwa, sera yake ubwabwa na pilau, mzee Hashim Rungwe Sipunda, anataka kutoa maji bahari ya Hindi ayapeleke mpaka Morogoro, waweke mfereji wakamwagilie Morogoro yote, maji yatatoka Dar es Salaam kwenye bahari, halafu kila mtu ale ubwabwa na pilau. Hashim Rungwe Sipunda ndio sera yake, na naamini mwakao pia atakuweko kwenye uchaguzi wa 2025. Namtakia kila la heri, mpelekeni salamu za Hashim Rungwe. Nampenda sana na watoto wake wanakuja vizuri kisiasa. Yeye akipita kila mtu breakfast, lunch, dinner unapata pilau na ubwabwa. Tunataka vyama vyote vile tuvione vikiwa vinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama CCM hatuna dhara lolote la matatizo ya Chadema. Tulikuwa nao kwenye majadiliano ambayo unakumbuka, tulikuwa kwenye majadiliano nao ambayo mzee Kinana, makamu mwenyekiti aliyemaliza muda wake ambaye alistaafu aliyaeleza vizuri Dodoma, sina haja ya kuyarudia. Tulikuwa na maridhiano yale ya kujadiliana na Chadema na Chama cha Mapinduzi, tulitoa nafasi hiyo CCM na Chadema, na naamini bado yataendelea. Kwa hiyo sisi kwetu tunaangalia kinachoendelea, na watakapokuwa wamechagua kama Chama cha Mapinduzi, mimi sio msemaji wa chama, msemaji Amos Makalla, lakini ninachoamini sisi tutaendelea kushirikiana kama Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vya siasa vya Tanzania kufanya navyo kazi katika kuleta ustawi wa kisiasa, wa kijamii, wa kiuchumi na kiutamaduni wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiko tayari na kitaendelea kuwa tayari miaka yote na muda wote kushirikiana na chama chochote cha siasa, chochote cha siasa katika kujenga ustawi wa maendeleo ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutarajie nini katika siasa za vyama? Ndio swali lako. Ni kwamba tunatarajia kwamba siasa zitaendelea kuwa nzuri. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amebadilisha mtazamo wa siasa baada ya kuingia madarakani. Tunazo demokrasia na siasa za vyama vingi ambazo ni the best on the continent. Nzuri sana. Tunazo. Lile shida tuliyokuwa nayo 2015 20 Samia ameiondoa ile. Tuko katika siasa nzuri, tunakwenda vizuri kabisa, na kwa hiyo hatuna tatizo lolote la kisiasa wala vyama vya siasa. Kwa hizo ni internal problem za Chadema, naamini watazimaliza. Nimalizie kwa kufanyaje? Kwa kumtakia kila laheri Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe katika kugombea kwake wenyekiti, na kumtakia kila laheri Mheshimiwa Mapunda, Mheshimiwa Odero na Mheshimiwa Lissu. Mungu awasimamie, kila mtu apate kura za kutosha zitakazomwezesha kukiongoza Chadema. Nani atapata, nani atakuwa mwenyekiti, hiyo Mungu ndiye anayejua, na nimtakie kila la heri Mheshimiwa Wenje, Mheshimiwa Heche na wengine watakaojitokeza kugombea makamu mwenyekiti na wanaogombea nafasi nyingine. Mungu awasimamie. Chadema tunaipenda na tunasubiri tarehe 21 tuone matokeo na tuendelee na siasa za Tanzania.